Kama nilivyowaambia, kwetu hapa tuna baadhi ambao ni watumiaji ambao sio wengi sana, lakini kwetu ni kama njia ya kwenda katika mikoa mingine, ukizingatia kwamba sisi tuko mpakani. Zoezi hizo limeanza na baadhi ya watu wamekuwa wanakamatwa, wameshakamatwa watu wengi sana. Itakapofika muda nitawapeni taarifa ya watu ambao wamekamatwa, lakini tunaendelea kuwasaka sasa wale wakubwa zaidi, kwa sababu kama tutapambana na wale wakubwa zaidi, hao wadogo wanakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kupambana na wale wakubwa zaidi, na kama nilivyosema, baadhi yao tuna majina yao na nilishawatangazia. Ni vizuri mtu akajisalimisha tu akasema, na mimi nilikuwa nafanya hii biashara nimeacha. Wale wote ambao wanafikiri wanaweza wakafanya uhalifu wakati wowote au kipindi chochote katika mji wa Tanga, nawaambia hawataweza. Hawataweza kwa sababu tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Narudia, tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria, na hili sitanii. Na hili nasema sitanii, lakini raia wema waendelee kufanya shughuli zao bila wasiwasi wowote, bila wasiwasi wowote, masaa 24, ili mradi hawavunji sheria za nchi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutaendelea na mazoezi ya kujiweka tayari ambayo ni kawaida yetu. Wasije wakadhani ni kipindi hiki, sisi ni kawaida yetu tunafanya haya mazoezi, lakini leo tumeamua tufanye mchana ili wananchi waone, na wananchi wenyewe wamekuwa wakifurahia. Kwao tunachowaomba ni ushirikiano tu, kutupa taarifa za wahalifu. Watupe taarifa za wahalifu, sisi tutalinda taarifa zao na tutazifanyia kazi na watapata mrejesho. Tunaamini wote tukishirikiana, wananchi na jeshi la polisi, mkoa wetu wa Tanga utakuwa salama salimini. Tumeamua kupita katikati ya mji wetu ili kuwaonesha wananchi jeshi lao ambalo limekuwa likiwatumikia usiku na mchana. Yote ni kuhakikishia amani katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida bila mtu yoyote kuwatisha, bila mtu yoyote kuwatishia amani yao. Sisi kama jeshi la polisi tuko tayari kuwalinda usiku na mchana, kwa sababu ndio kazi yetu ambayo tumepewa, hususan katika mkoa wa Tanga. Tumepewa kazi hiyo ya kuhakikisha amani, utulivu, mali zao wakati wote zinakuwa salama. Na hilo niwahakikishie, tutafanya kwa nguvu zetu zote, kwa akili yetu yote, kwa utaalamu wetu wote ambao jeshi limetuwezesha tuweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie kazi hii tutaifanya kwa nidhamu kubwa, tutaifanya kwa haki, lakini vile vile kuzingatia professional yetu. Kwa hiyo tuhakikishie hilo. Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiri wanaweza wakafanya uhalifu wakati wowote au kipindi chochote katika mji wa Tanga, nawaambia hawataweza. Hawataweza kwa sababu tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Narudia, tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria, na hili sitanii. Na hili nasema sitanii, lakini raia wema waendelee kufanya shughuli zao bila wasiwasi wowote, bila wasiwasi wowote, masaa 24, ili mradi hawavunji sheria za nchi.
Tanzania. Mpaka nalia mimi. Tanzania. Amani tawale.